Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Kamanda Fortunatus Musilimu ametangaza kiama kwa madereva wasiotaka kutii sheria za barabarani. Kamanda Fortunatus ameyasema hayo Septemba 19 wakati wa shindano la uchoraji wa picha za kampeni ya usalama barabarani kwa wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam iliyofanyika katika shule ya msingi Diamond kwa kuratibiwa na kampuni ya Puma Energy pamoja na Amend.
Hata Mheshimiwa Rais ameshasema kwamba kwa wasiotaka kufata sheria watu wanadaiwa bili za ankara, ankara za maji, umeme, hawataki kulipa. Yeye anatumia maneno mawili tu, kata kata. Sasa na mimi kama kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, katika kupambana na madereva ambao hawataki kufata sheria, hili nalisisitiza sana na nitalisimamia kweli kweli. Mimi nitatumia maneno matatu: ka ma ta. Usalama barabarani oi!
Naye meneja mkuu wa kampuni ya Puma Energy hapa nchini Filipe Cosaleti amesema shindano hilo waliloliandaa limelenga kutengeneza jamii yenye watu wenye ufahamu kuhusu usalama barabarani.
Tunaamini kwamba tukifanikiwa kuwategemeza watoto wetu na elimu ya usalama katika umri huu, tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata kizazi ambacho kinajali usalama barabarani.
Mkurugenzi msaidizi wa kampuni ya Amend Tom Bishop naye ametoa wito kwa watoto kuwa makini barabarani.
Tanzania, idadi ya watoto wanakufa barabarani inapungua kila mwaka, lakini bado watoto wanakufa. Kwa lazima nyie mwe makini barabarani.
Shindano hilo limehusisha takriban shule 12 huku mshindi wa kwanza kati ya watatu waliopatikana kwa jiji la Dar es Salaam akipatiwa zawadi ya hundi ya shilingi milioni 2 pamoja na vifaa vya shule.
Najisikia vizuri kwa sababu nimechora na kitu nilichokichora kimeeleweka. Kama mwenyewe niliangalia mazingira ya shule na mazingira ya nyumbani, mitaani na kupita. Kwa nikaona kile ninachokiona bora nikakihamishia kwenye karatasi.
Najisikia vizuri, na furaha. Naambia azidi kujitahidi kama nilivyojitahidi.